Takriban miezi miwili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua magari ya kisasa ya kivita kutumika na maafisa wa polisi kukabiliana na wahalifu nchini, magari matatu tayari yamefikishwa katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, eneo ambalo linahusishwa na uhalifu na makabiliano ya kijamii kutokana na wizi wa mifugo. Wahalifu hao huwa hata maafisa wa polisi bila kusaza yeyote.
Hii magari ziko ground, yes, karibu na Suguta Valley. So tunashukuru serikali kwa kufanya namna hiyo, watumie wahakikishe wakora wanatafutwa where they are, yeah, and they should not be spared. Yeah, hakuna haja sisi we are losing officers here to some criminals, some criminals wanatembea kwa hii mamiti ya Suguta Valley. We need hawa washikwe because we need peace.
Hizi gari isikae kama archives hapa, isiwe kama ati kuweka tu store tuangalie tu kama picha. Hapana, nataka ingie ndani, hata kama mbuzi moja naingia, surround the family.
Viongozi hao wa kisiasa wanasema hatua hiyo itawasaidia kutakasa jina la eneo hilo machoni pa Wakenya.
Ukisikia Baragoi huko unasikia kama unaenda tu kwa dunia nyingine. Ukisikia Kapedo, sasa hiyo majina tunataka hiyo majina za irudi vile ilikuwa, ili ikae kama Nairobi. Ukisikia unaenda Baragoi unasikia vile unaenda Eldoret, unaenda Nakuru, unaenda Kakamega. Iwe kama sehemu zingine ya nchi hii. Tusirudi tena nyuma na tusikae kama wale wakati ile wakati wanasiasa walikuwa wanatafuta kura kwa sababu ya damu ya watu, kwamba mimi nitawafanyia nyinyi hii, endeni fanyeni hii. Sasa nafikiri hiyo wakati imepita.
Send a clear warning kwa wale criminals ambao wa biashara yao imekuwa kuiba mifugo na kuua watu na kujitajirisha kwa mali ambayo sio yao, ya kwamba siku hizo sasa zimekwisha, na hatusemi empty warning. Hii si onyo ya kusema tu, tuko na vifaa sasa, na tutaenda, tutasaka, tutaingia kule.
Zaidi ya maafisa wa polisi 50 wameuawa na wahalifu katika visa tofauti kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita, huku eneo la Baragoi likiongoza kwa idadi ya waliouawa.
Wale wahalifu tutakuwa tukinyoroshana nao kupitia hii vifaa ambayo tumepata.
Hivi vifaa ambavyo tumetoa leo, za mwisho ya mwisho ambayo polisi walikuwa naye ilikuwa 1995, na tutaendelea kuongeza zingine.
Matumaini ya wakazi wa Samburu na Wakenya kwa jumla ni kuona polisi wakitekeleza azimio hilo la rais, haswa katika maeneo ambapo uhalifu umetamalaki. Daniel Mule, QTV.